Nakupa kongole, namaanisha na kupongeza wewe mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Kama umekaa nyumbani na familia, nasema asante, lakini kama umekaa zile sehemu zetu ambazo yamkini unamlazimisha mwenye TV kwamba hebu ongeza sauti, nasema pia asante kwa sababu umejichukulia sheria mkononi. TV sio yako, lakini umelazimisha tu ili mradi uione ITV. Naitwa Sande mwana wa Tembo, ukiona isura singeni sana, ama unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Kama kawaida, mara nyingi wanatembelea sehemu tofauti, sehemu mbalimbali mikoani. Nimekwenda Dodoma kule Dodoma hoteli tulikwenda, Singida Singidani tulikwenda, Morogoro tulikwenda, namaanisha hata Mtwara kule tulifika, Tanga tulikwenda, Arusha 77 tulikwenda, popote pale sisi tunatia timu, na mwisho wa siku hapa Dar es Salaam ndo kwetu, au sio bwana? Hapa ni Kilimanjaro
Institute of Technology and Management.
Institute of Technology, chuo ambacho tunasema kimebobea katika mafunzo mbalimbali. Lakini pamoja na mafunzo hayo, mtazamaji, mimi kinachonileta ni jikoni. Si unajua tena nakuja kuangalia mapishi wakoje, pamoja na kwamba wanafundisha wanafunzi mbalimbali wale ambao yamkini aidha umemaliza form 4 ama umemaliza elimu yoyote, lakini unataka kuingia kwenye tasnia ya mapishi, ukija hapa Kilimanjaro tunasema mambo mukide kwa lugha ya vijana. Mwalimu Mkerewe huyu sio mgeni kwenu. Kuna mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Glory hapa, Madam Glory, sio mgeni kwenu, ushafanya vipindi naye visharuka. Lakini kuna rafiki yangu hapa Robert katoka Uholanzi, Uholanzi huko Amsterdam huko, kaja kwa ajili ya kutufundisha mambo ya kule. Robert, how are you? Are you okay?
I'm fine, thank you. Yeah, I'm okay.
Nimefurahi kukuona tena, nimefurahi. Niko happy kukuona tena. Sema na wewe nimefurahi.
I'm fry.
Sema umefurahi.
Fry.
Amefurahi. Mtazamaji, huyu rafiki yetu atajua tu Kiswahili. Tuko naye hapa atajua Kiswahili tu. Tuko naye kwa siku kadhaa. Anatufundisha vyakula vya kwao, lakini ukitazama vyakula vya kwao sisi hata hapa tunaweza kupika. Sasa hebu tuambie leo tunatengeneza nini? Na Robert hapa tunatengeneza nini?
Leo atatengeneza club sandwich. Club sandwich ni chakula cha kiasili ni Wataliano, lakini pia vile vile chakula hiki ni kwa ajili ya kubeba, kinatumika kama snacks. Hizi ndio recipe zake:
This is onion.
Kitunguu.
Onion.
vitunguu,
Kitunguu maji.
Chicken.
chicken,
Chicken. Tomato and cucumber.
tango, cucumber, tango, nyanya,
And tomato.
mkate, roasted mkate, mayonnaise.
Roasted bread. Mayonnaise. Olives.
Lakini uzuri kwamba kipindi hiki wakati kinakwenda hewani, namba za simu za ndugu zetu wa Kilimanjaro hapa, ikichuo kiko maeneo ya Mwenge hapa ukifika Mwenge ukiulizia tu utaona bango, ama Sinza pale Afrika Sana, maeneo yale yale ya Sinza Mori pale Afrika Sana, ukifika katikati pale utakuta kichuo. Lakini namba zao zinapita. Kama kuna kitu hujaelewa, tafadhali naomba wapigie simu waulize, iko ni nini mwalimu Mkerewe, iko ni nini, utaelekezwa. Lengo ni kujifunza kuleta mabadiliko. Tunao wanafunzi hapa ambao mnaona wamekuja kujifunza, na nyie vijana, mimi naomba nitoe wito, nyie vijana ambao mnakaa mitaani mnalalamika kila siku hakuna ajira, usitegemee kwamba lawama zako zitakusaidia sana, utaendelea kufa maskini tu. Hebu jifunze, tafuta vyuo kama hivi, tafuta sehemu nyingine, lakini hata ITV pia ukikaa ukijifunza inapendeza. Hebu fikiria ile kundi hili lote lingekuwa mitaani, wangekuwa wanalalamika, oh, serikali inabana, rais sijui Magufuli, ajira hakuna. Wewe unategemea rais ama sijui taasisi gani kupe ajira wakati umekaa au una taaluma? Jifunze, jiongeze. Haya, wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi nakaa pembeni na waacha mwalimu Mkerewe, Robert hapa kutoka Uholanzi na wanafunzi, tuendelee kujifunza, usiondoke kwenye runinga yako.
First you take some like this.
Kwanza anapakaza hiyo mayonnaise kwenye kila mkate.
Then you put the bacon,
Anapanga nyama,
onion,
vitunguu maji, tango, nyanya,
yeah,
wanaweka layer nyingine tayari juu yake pale. Haya, anaongeza mayonnaise pale kidogo,
chicken,
chicken, kuku,
you see,
vitunguu, tango, nyanya.
top,
Top. Hiyo ndio juu ya mwisho.
chop it, and put it like this,
Baada ya hapo tunakisha choma, tunaweka kwenye sahani.
and then on this. And Then you can eat it.
Mtazamaji, yawezekana ukajiuliza zile hatua za awali. Ni chakula ambacho tunasema ni rahisi kutengeneza, na kama Robert alivyozungumza na Mwalimu Kerewe hapa, chakula ambacho unaweza kuandaa wakati labda uko safarini, lakini pia hata asubuhi kama una familia, baba anaenda kazini, mama unamtengenezea, ili moja kuepusha gharama na matumizi yasiyokuwa lazima, lakini pia chakula ambacho kimetengenezwa nyumbani. Halikadhalika wewe mwenyewe unaweza kufanya mazoezi ukatengeneza kitu kama hiki. Sasa mwalimu, kwa muda huu ambao umebaki, watazamaji pia wanapenda kujua, sisi tulichukua tayari, yani kitu ambacho kiwa tayari kwamba mikate hii, nyama ya kuku hii, unaweza kutupa sasa hatua gani? Hatua ya kwanza kwenye kuku hii, nyama ya kuku ulisema.
Ndio.
Kuku gani? Manake tunaamini wafugaji wengi hususan ambao wako vijijini huko, kwa ndugu zetu wengi wako kule Ngarenaro, Arusha, kuna wengine wako kwa ndugu zetu wa Nyaturu huko. Kuku huyu wa kizungu mlaini laini hawana. Kuku ni yule ambaye unamfungulia asubuhi, tunaonana jioni tena saa moja saa moja hivi. Yule anafaa na utaratibu koje? Tunachukua nyama gani? Maana hapa naona minofu minofu midogo midogo tu.
Kwamba kuku yote za kumtumia kwa kienyeji, kwa Kiswahili. Kuku huyu unachukua mnofu wa kuku. Kwa hiyo aidha kuna njia mbili, ukishamchinja kwako, ukishamchinja utoe mnofu unapatikana kwenye upande wa kidari, breast au paja. Unaweza kama vile, au unaweza ukamchemsha au ukaitoa kabisa afu ukaichemsha peke yake. Kwa hiyo ukachemsha tu ukatoa chumvi tu basi, hajatoa kitu chochote. Kuku tayari ameiva. Hii ni nyama kuku ambayo baada ya kuiva tumeichambua chambua. Mnofu, ndio maana hapa ilikuwa haina mfupa, huu ni mnofu. Ni nyama ambayo ya kuku tumemchemsha, tumemchambua chambua mnofu basi. Lakini kuku hatakiwi kuwa na ngozi.
Kwa hiyo kuku yote anafaa.
Na kwamba anaitoa ngozi. Na kwa skin out. Ngozi na kuku ana. Unamchemsha, unachambua chambua tayari. Huu mkate hapa huu tumeuoka mara mbili. Tumechukua slice ya kawaida ya mkate. Tunasema tumetoast. Yaani tumeweka kwenye oven tukaikausha iwe wanaita nini ile crisps.
Sasa kwa sasa hivi, hebu kwanza mfano mteja ambaye anatuangalia, mmoja anataka iwe ya kawaida, kutengenezea kawaida.
Ya kawaida.
Alafu mteja mwingine ambaye anatuangalia pia inawezekana akataka hii. Kwanza tuonyeshe ya kawaida hapa. Mtazamaji, ni hatua ya utengenezaji wa kawaida, yani mkate ambao haujaenda kuokwa, ndio Mwalimu Kerewe anachofanya. Mkerewe, hebu tuelezee sasa, unatuambia hatua ya kwanza.
Kwa hiyo hatua ya kwanza slice yetu hapo tumeweka mayonnaise hapo juu yake. Baada ya mayonnaise tunaweka nyama. Hii nyama yetu ya kuku hapa
Na nyama ilishachemshwa na uhakikishe imeiva.
ishachemshwa, imeiva.
Sasa kwa wale ambao wanapenda nyama nyingi inakuwaje sasa? Inabidi uwekee nyingi au?
Ina kipimo jamani, biashara hii. Kujaza sana maana utakao upate faida.
Sasa unatengeneza nyumbani, sika watu wengi wanatengeneza nyumbani. Kwa hiyo na upangaji, kuna aina yake ya upangaji.
Kawaida tunapanga kawaida ambavyo unaipanga madhali italeta muonekano mzuri machoni kwa mtu. Hapo ya pili unakata ile yako ile pale.
Na kuna ulazima kuweka mayonnaise. Inawezekana kuna sehemu hakuna mayonnaise. Wanaweza kuweka nini?
You can use butter if you like.
Yes.
Okay.
Yani kwa mapenzi tu, lakini hii ndio yenyewe best.
Na hiyo ndio wenyewe. Lakini unaweza kutumia njia mbadala.
Njia mbali. Cheese.
Cheese, yeah, you can use cheese also. Yeah, vegetables.
Mtazamaji, angalia inavyopangwa ili ilete shape nzuri tunasema.
Ngoja hii ya mwisho.
So,
Kwa unampangia mlaji kwamba lazima vipande vitatu na kuna lazima uikate.
slice.
Lazima kata.
But this is untoasted bread. It's not roasted. Yeah, like that. Okay.
Leta sana.
Kwa hiyo hii iko tayari manake.
This is hapo iko tayari.
Iko tayari.
Hii chakula unaweza ukabeba kwenye pocket yako ukatembea, unaona njaa unatoa, unakula.
Natafuna.
Unaweka kwenye begi yako kumng'oa kutoka na njaa nauma, unatoa kwenye begi yako unakula, sio? Hii ni chakula ambacho unaweza kubeba ukatembea nacho sehemu yote, muda wote unakula. Muda hii unakula muda wote, haina muda maalum. Asubuhi, mchana, jioni unagonga tu.
Unagonga tunakula. Mtazamaji, mimi nasema asante sana wewe ambaye uliamua kuifungulia TV. Ukitazama vinapendeza. Hii ndio ile mkate wa kuokwa, alafu hii ndio ile ya kawaida. Sasa utachagua unataka aina gani. Lakini mimi nimevutiwa sana na hii ambayo haina mkate wa kuokwa. Hii kidogo imenivutia sana mwalimu. Wewe unaonaje? Wewe kipi kimekuvutia?
Zote, zote, zote.
Zote tu. Basi kwa kuwa wewe ni mtazamaji ambaye tunasema umechukua muda wako kutuangalia, mimi Hivi naomba niondoke navyo ili nikavijaribu mimi, ama sio?
Okay.
Basi tunasema asante kwa niaba ya timu yangu nzima, tunasema asante sana. Sisi tutaendelea kuja hapa panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Karibuni sana. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Hii mwalimu, mimi na wewe, au sio bwana?
Haina shida.
Kamata ya kwako basi.
Haina shida.
Jamani asanteni.
Tena.
Leo nao ni siku, kuna vipindi vingi ya TV. Asanteni sana. Kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Superbrand Afrika Mashariki.